Jengo la Simba.
Jengo la Simba Msimbazi.
Hapa katikati kuna kichochoro kimoja.
Eh.
Kaniingizia pale. Ile bwana tumefika pale akanionyesha kweli ni machimbo kweli, ukisikia machimbo kweli, machimbo kweli.
Yale machimbo kweli zaidi ya China, si ndio?
Ehe, akaniambia ona hizi nguo, tukauliza pale bei na nini. Ah, sasa yule anavyowasalimia wale, kumbe mimi ndo anzidi kuniokota hivyo. Nikaona Nikaona mtu si ndo huyo.
Anakuingiza king. Eh.
Ase bahati nzuri nilikuwa na tendency ya kuweka hela tofauti tofauti.
Ulikuwa unaweka kwenye kidosho cha jinsi, unaweka nyuma.
Nilitia kwenye mfuko wa kulia, nilikuwa na 35, alafu 5,000 ya nauli nilikuwaga naitia mfuko wa hapa katikati hapa kwenye kile Ehe.
Kidosho, inaitwa kidosho hiyo.
Alafu 20,000 kati ya mfuko wa nyuma, 20,000 nyingine kati ya mfuko wa nyuma.
Jumla ulikuwa na kiasi gani? Jumla ya pesa zote ambazo uko nazo?
Jumla nalienda na kama 80,000, 85.
Nyingi nyingi sana. Da.
Ilikuwa pesa kubwa. Akaniambia, kwa hiyo unataka vitu gani? Ah, nikamwonyesha na karatasi niliyotoka nayo ya shopping.
Ya manunuzi.
Nikamwambia naanzia kwenye mashati kwanza. Akaniambia, "Ni mashati ya shilingi ngapi?" Nikamwambia mashati ya 40,000. Unataka makali kabisa? Akasema yeye makali. Kipindi hicho kuna shati moja hivi zilikuwa za draft draft. Zilikuwa zinauzwa 7,000, 8,000.
Ukivaa unaonekana mbisho.
Oh.